Nchini Tanzania. Naam, wanawake wamehimizwa kujitokeza kwa ujasiri na kuchukua nyadhifa za uongozi katika vitengo mbalimbali vya serikali, hususan katika sekta za usalama na mahakama, ili wawe kwenye mstari wa mbele katika juhudi za kukabiliana na uhalifu. Wito huu ulitolewa wakati wa uzinduzi wa mradi uliopewa jina Mwanamke Imara mjini Kilifi, ambapo wadau kutoka sekta mbalimbali waliahidi kushirikiana kwa karibu kumwezesha mwanamke kupanda ngazi za uongozi. Aisha Ismail, mmoja wa wadau hao, alidokeza kuwa licha ya hatua zilizopigwa kuwawezesha wanawake, bado wanakabiliwa na changamoto nyingi katika juhudi za kujiinua kufika nafasi za juu za uongozi.
Ni jukumu letu kuweza kuwakuza, kuweza kuwalea, kuweza kuwashika mkono na kuweza kukubali kwamba wanaweza pia kupanda ngazi na washike nyadhifa za uongozi. Tunatambua kwamba wako na sauti kubwa sana katika mambo ya usalama na katika mambo ya amani katika nchi yetu.
Ni vipi tunaweza husisha kina mama katika kujenga nyenzo zao katika uongozi na nyadhifa za uongozi mbalimbali, na haswa tunaangalia kwa idara za usalama na justice institutions.
Huu mradi utaweza kuwasaidia kubuild the confidence in them so that they can take on opportunities in the society.